Karibu tena mtu wa Mungu, tunaendelea kujifunza neno la Mungu. Leo tena nimekuletea somo hili, somo zuri sana kuhusiana na umuhimu wa Roho Mtakatifu. Somo hili la Roho Mtakatifu lina mambo mengi sana, lakini katika mafundisho haya ya leo nitagusia kwa habari ya Roho Mtakatifu kama mwalimu na kiongozi. Tuko katika dunia ya sasa hivi ambayo ina mambo mengi sana. Na dunia hii bila shaka, hata kama ni Mkristo, pasipo mwongozo na usaidizi wa Roho Mtakatifu, kwa kweli katika dunia hii haiwezekani. Na katika ujumbe huu ninakutafakarisha kwa habari ya neno hili. Neno hili likusaidie. Ujumbe wa leo tunazungumzia habari ya umuhimu wa Roho Mtakatifu kama mwalimu na msaidizi. Katika dunia ya leo utakuwa ni shahidi kwamba kuna mambo mengi sana yanaendelea. Lakini kama Mkristo tuliachiwa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huyo ndiye anayetusaidia kwa kila kitu. Sasa je, utapata jibu kwamba endapo ni Mkristo na hujajazwa Roho Mtakatifu, uko katika dunia namna gani? Manake Roho Mtakatifu ndiye anakupa maelekezo. Roho Mtakatifu ndiye mwanga ndani yako. Sasa je, katika dunia hii umeokoka na hujajazwa Roho Mtakatifu, utaona ni jinsi gani ambavyo unatembea katika hali ya giza. Ni matumaini yangu kwamba somo hili litaamsha kiu na shauku ndani yako tena ya kujazwa Roho Mtakatifu huyu, ambaye Roho Mtakatifu ndiye msaidizi pekee tuliyeachiwa. Roho Mtakatifu ni mwalimu ndani yetu ambaye anatupa habari, anatupasha habari juu ya mambo yajayo, anatufundisha mambo yote. Kwa hiyo nikudokezee tu kuhusiana na umuhimu wa Roho Mtakatifu kama Mkristo. Ni muhimu sana kwako kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama hujajazwa Roho Mtakatifu, hakikisha unatafuta hii kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Hakikisha unajazwa Roho Mtakatifu ndani yako ili upate mwongozo kutoka kwa Mungu. Huyu ndio msaidizi ambaye tumeachiwa kwa ajili ya kutusaidia. Sasa katika somo hili ninaangalia au ninaangazia habari za Roho Mtakatifu kama mwalimu na msaidizi. Tunaanza na kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 25 na wa 26. Hapa ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia hivi: haya ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini ule mstari wa 26, huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu ambaye tumeachiwa ni msaidizi. Kwa hiyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ndiye atakayetufundisha mambo yote na ndiye atakayetukumbusha mambo yote. Kwa kama unahitaji kupata mafundisho, kama unahitaji kupata maelekezo kutoka kwa Mungu, kama unahitaji kufundishwa, mwalimu wa kwanza ambaye anaweza kutufundisha mambo yote ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza kualika uwepo wa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akakufundisha. Na unaambiwa atakufundisha mambo yote, sio baadhi ya mambo, atakufundisha mambo yote. Lakini pia kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa kukumbuka. Huyu Roho Mtakatifu atafanya kazi ya kukukumbusha. Kwa hiyo tumeachiwa msaidizi huyu kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutuongoza katika safari hii. Wewe kama Mkristo una umuhimu mkubwa sana wa kujaza Roho Mtakatifu ndani yako ili Roho Mtakatifu huyu akusaidie. Na katika maneno mengine katika Biblia anasema hivi, hata kuomba kwetu hatuwezi kuomba jinsi ambavyo inapaswa kuomba, lakini huyu Roho Mtakatifu ambaye tumeachiwa akiwa ndani yetu ndiye pia anatusaidia jinsi ya kuomba, na anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo utaona umuhimu mkubwa sana wa huyu Roho Mtakatifu. Lakini pia katika Biblia tunaambiwa Roho Mtakatifu anatusaidia sisi ambaye tunaye kuwa na ubunifu wa moyoni. Na utakuwa ni shahidi kwamba kuna watu ambao katika dunia hii wanafanya vitu ambavyo hawajavisomea, hawana ujuzi navyo, lakini Roho Mtakatifu ndani yao anawafundisha na kuwapa ubunifu ambao haujawahi kutokea kwenye dunia hii. Na watu hao wanafanya mambo makubwa sana. Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu na ni ahadi, na tulipewa maelekezo katika neno la Mungu kwamba Roho Mtakatifu huyu ukiwa naye atakufundisha hata ubunifu wa mambo ya rohoni. Utafundishwa mambo ambayo kwenye dunia hii hayajawahi kutokea. Kwa hiyo utafanya mambo makubwa. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu anafanya mambo mengi sana.
Lakini katika somo la leo tunachambua kipengele hichi cha Roho Mtakatifu kama mwalimu na msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tena ile Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 mpaka 14, Biblia inasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Nikwambie tu ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu kwamba neno la Mungu limewekwa kwenye mafumbo. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kuelewa neno la Mungu. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kupata ujumbe wa neno la Mungu, maana neno la Mungu limewekwa kwenye mfumo wa mafumbo. Huwezi kutafsiri neno la Mungu kwa kutumia hekima za kibinadamu. Watu wengi kwenye dunia ya leo wanatafsiri neno la Mungu kwa kutumia hekima zao, hekima za kibinadamu. Lakini Biblia katika Wakorinto hii wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 anatuambia neno la Mungu liko kwenye mfumo wa mafumbo, na haya mafumbo ya Mungu tumepewa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuyafumbua. Kwa hiyo hutakiwi kutafsiri neno la Mungu kwa kutumia hekima zako, bali unatakiwa utumie Roho Mtakatifu kama mwalimu kufumbua mafumbo ya Mungu kwenye neno lake. Ule mstari wa 11 wa Korinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 11, Biblia inasema hivi: maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Narudia tena, vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo mstari huu unatuonyesha kwamba kama unataka kufahamu mambo ya Mungu ni lazima uwe na Roho wake, ni lazima uwe na Roho wa Mungu. Unataka kufafanua neno la Mungu na kulielewa, lazima umtumie Roho Mtakatifu kama mwalimu akusaidie kufafanua neno la Mungu. Usitumie hekima zako, usitumie akili za kibinadamu, tumia Roho Mtakatifu kama mwalimu afumbue mafumbo ya Mungu. Biblia hapa inatudhihirishia wazi kwamba Roho ya Mungu ndio yenye uwezo wa kufumbua na kufahamu mambo ya Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kumtumia Roho Mtakatifu kama mwalimu aweze kufumbua mafumbo ya Mungu, tuweze kuelewa neno lake. Lakini watu wengi katika dunia hii wanatumia hekima zao. Kwa vile wamesoma sana, wanatumia hekima za kibinadamu. Neno la Mungu, ndugu yangu, halitafsiriwi kwa ufahamu wa kutumia hekima zako. Biblia inatupa tahadhari. Tunatakiwa tumtumie Roho Mtakatifu kama mwalimu kufumbua mafumbo ya Mungu, maana neno hili limewekwa kwenye mafumbo. Kwa hiyo kuna password zimefunga neno la Mungu, na wale watu wa ufalme wa Mungu peke yake ndio wenye uwezo wa kufungua kodi hizo na kuelewa kilichomo ndani ya neno lake. Na mojawapo ya ufunguo ambao unatumika kufumbua mafumbo ya Mungu katika neno lake ni Roho Mtakatifu tuliyepewa. Kwa hiyo tumia Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa neno la Mungu na ujumbe ambao Mungu anakupa wewe. Anasema hivi ule mstari wa 12, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua yaliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia tuyajue yaliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima za kibinadamu. No, hatutakiwi kunena kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima za kibinadamu, bali Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye atusaidie kufumbua mafumbo ya Mungu. Kwa mstari huu unatupa maelekezo kwamba maneno yanayofundishwa kwa hekima za kibinadamu hatutakiwi kuyanena hayo, bali tumtumie Roho Mtakatifu. Anasema bali yanayofundishwa na Roho Mtakatifu, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa ujumbe huu ni kwa ajili yako. Tumia Roho Mtakatifu kama mtaji, kama mwalimu, kama msaidizi. Usifafanue neno la Mungu kwa kutumia busara zako. Anasema tunayafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Na Roho Mtakatifu alipewa kazi hii maalum ya kutusaidia kufumbua mafumbo ya Mungu na kuelewa neno lake. Kwa ujumbe huu ni kwa ajili yako. Tumie Roho Mtakatifu kama mwalimu, kama msaidizi, ili akusaidie kufafanua neno lake, ili upate ujumbe wako binafsi katika neno la Mungu. Neno la Mungu lina utajiri mkubwa. Neno la Mungu hilo hilo moja linaweza likasema na mtu huyu huyu, linaweza likasema na mtu mwingine, linaweza likasema na mtu yule, linaweza likatoa ujumbe kwa watu maelfu na ujumbe huo usifanane. Kwa nini?
Ndani ya neno la Mungu kuna ujumbe mzito kwa kila mtu. Kila mtu kuna ujumbe wake ndani ya neno la Mungu. Lakini tunamtumia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufungua mafumbo yaliyofichwa na kila mtu apate ujumbe wake. Kwa hiyo kuwa na shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu afumbue mafumbo ya Mungu ambayo yamefumbwa katika neno lake, ili upate ujumbe wako kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, na maisha yako yataendelea na maisha yako yatasonga mbele. Ni matumaini yangu kwamba ujumbe huu utakusaidia. Lakini pia kumbuka, Roho Mtakatifu ndiye anayetupasha habari juu ya mambo yajayo, ndiye anayetusaidia katika kuomba vizuri, ndiye anayetupa hekima zote. Unafahamu matunda ya Roho, kuna upendo, kuna utulivu, kuna kiasi. Yapo mambo mengi sana ambayo Mkristo unaweza kuyapata baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo fahamu umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Na Roho Mtakatifu ni mwalimu, na Roho Mtakatifu ni msaidizi. Tumie Roho Mtakatifu huyu afumbue mafumbo ya Mungu. Tumia Roho Mtakatifu kwa sababu tunafasiri mambo ya rohoni si kwa kutumia hekima za kibinadamu, bali kwa kutumia maneno ya rohoni. Anasema nayo twayanena si kwa maneno yafundishwayo kwa hekima za kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho. Tunayafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hiyo ujumbe huu ukusaidie, na ujumbe huu uweke shauku ndani yako ya kujazwa Roho Mtakatifu. Nimezungumzia kipengele kimoja tu, Roho Mtakatifu kama mwalimu na msaidizi. Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha mambo yote. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa yote. Roho Mtakatifu ndiye anayetukumbusha kila kitu. Kwa hiyo mtumie Roho Mtakatifu akufundishe. Mruhusu Roho Mtakatifu kama mwalimu ndani yako. Usiruhusu hekima za kibinadamu kufafanua neno la Mungu. Hutaelewa kama unavyotakiwa kuelewa. Bali mruhusu Roho Mtakatifu ndani yako afumbue mafumbo ya Mungu ndani yako ili upate ujumbe wako. Na neno hili litakusaidia, na neno hili litakuvusha, na neno hili litakuongoza, na utapata vitu vingi sana katika neno la Mungu.